Tuanze moja kwa moja mazungumzo yetu. Niwape nafasi ya kujitambulisha kwanza. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mhm.
Kwa jina mimi naitwa William Mnyanga, natoka shirika la TCRS mradi wa Ngara kama na afisa miradi.
Mm. Mm. Okay. Okay, karibu sana Radio Kwizera FM.
Sawa, shukrani.
Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Musa Baragondoza, natoka ofisi ya mganga mkuu kama afisa ustawi wa jamii.
Mhm. Karibu sana, karibu sana.
Kwa majina naitwa Helen Peter Mkongwa, natoka ofisi ya mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii.
Mm. Karibu sana Maendeleo ya Jamii. Na tuanze na Bwana William Mnyanga kutoka TCRS. Bado ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia bila shaka. Nini hali iko namna gani kwamba kutenga hizi siku 16 kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia? Hebu tupe kidogo mchakato ulikuwa namna gani kwamba mkaamua kwamba kuwe kuna siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia?
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni za kidunia.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama TCRS mradi wa Ngara ambao tunashirika masuala ya maendeleo ya jamii, miradi ya ujengaji uwezo kwa jamii yetu ya Ngara.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiko ni kipengele kimojawapo katika shughuli zetu, kwanza kuangalia haki za kijinsia.
Mhm. Mhm.
Sawa, katika haki za kijinsia. Kwa hiyo hizi siku 16 ambazo zipo tunaziazimisha, ambao kilele chake ni kesho, huwa tunashiriki mara kwa mara ipasavyo ili kutoa elimu zaidi na uhamasishaji kwa jamii ya wilaya ya Ngara.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na mpaka sasa tumeamua kuja hapa Radio Kwizera ili elimu hii ifike iliyo kubwa sana, kwa sababu hali katika masuala ya ukatili wa kijinsia inazidi kuwa kubwa kulingana na takwimu za wataalamu mbalimbali.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio kusudi letu, tushirikiane katika hii wiki ili tuweze kuhakikisha kwamba hili swala la ukatili wa kijinsia inakuwa ni hadithi katika jamii yetu.
Okay. Mhm. Mhm. Hali ya ukatili ikoje mkiangalia kwa jumla yake?
Kutokana na uzoefu tuliofanya kazi katika maeneo yetu ya mradi kwa TCRS Ngara, tunafanya kazi kwenye maeneo ya kata za Bukiriro, kwenye vijiji vinne pale, kuna kata ya Bugarama vijiji vitatu na kata ya Mganza.
Mm. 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 Okay.
Tumeanza kufanya kazi kule tangu mwaka 2018, hali ya ukatili ilikuwa bado ni kubwa sana.
Ndio. Mhm.
Sasa sisi kwenye mradi wetu kuna hiyo sehemu ya kutoa elimu na kujengea jamii uwezo kufahamu haki zao na kupinga hili swala la ukatili wa kijinsia.
Mm.
Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya, ila kwa sasa kwa sababu tuna mikakati mbalimbali kama tutakavyoeleza baadaye, imepungua kwa kiasi fulani.
Mm.
Lakini naweza kusema imepungua kwa sababu labda kutokana na zile matukio yanayoripotiwa.
Mm.
Sasa labda kama matukio yanayoripotiwa ni mengi, baadaye yanakuwa machache, basi tunasema inapungua, lakini bado hali sio nzuri sana, ukatili bado upo.
Okay. Mhm. Bado upo. Tuende kwa Musa Baragondoza kutoka ustawi wa jamii. Hebu tuambie katika wilaya hali iko namna gani?
Upande wa
Upande wa ukatili wa kijinsia na ni wa aina gani ambao unajitokeza sana sana, ambao pengine yale matukio ambayo umekuwa unayapokea mezani kwako kama afisa ustawi wa jamii? Karibu.
Asante sana. Ngara ni sehemu ya dunia na Ngara ni sehemu ya maeneo kama maeneo mengine.
Mm.
Upande wetu ustawi wa jamii na sisi pia hizi changamoto zipo, lakini makundi makubwa ambayo yanaripotiwa zaidi ni watoto na wakina mama.
Okay. Mm. Okay.
Hayo ndio makundi ambayo ukilinganisha katika hayo makundi yote, ukilinganisha makundi ya wakina baba, watu wazima, vijana wa kiume na vijana wa kike, unaona upande wa kina mama hasa walioko kwenye ndoa pamoja na watoto ndio tunapata taarifa zao zaidi.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Mnafanyaje sasa kuyadhibiti? Amesema hapo kutoka TCRS Bwana William Mnyaga kwamba masuala ya elimu, bila shaka elimu bado inatakiwa kuweza kudhibiti matukio haya.
Ni sahihi.
Nyinyi kama ofisi ya ustawi wa jamii, ustawi wa jamii mnafanyaje sasa kuhakikisha kwamba pengine watu wanapata elimu na kuweza kuepuka ukatili wa namna hii?
Zipo njia nyingi ambazo tunazitumia katika kuhakikisha tunafikisha ujumbe wa kutoa elimu.
Mm.
Kuna njia ya kwanza ya kutoa elimu ya moja kwa moja, hasa kwa wale ambao mnakuwa, kwa mfano kama mtu amelalamika, amemlalamikia yule mlalamikia, mnamuita, akishafika pale mnaanza kuwa mnakuwa na mazungumzo, na kupitia yale mazungumzo kuna vitu vingine, kwa mfano kwa upande wa wanandoa, kuna vitu vingine za kama wanazungumza, unakuta wana ukosefu wa uelewa dhidi ya jambo fulani.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa kama wamegundua kuna ukosefu wa uelewa juu ya jambo fulani, ni moja ya jukumu letu kuwaelewesha na kuwafundisha mambo yanatakiwaje.
Mm.
Kwa mfano kuna tofauti kati ya
Okay.
haki na stahiki, wajibu na haki na wajibu.
Naam. Mm.
Na katika issue ya haki na wajibu tunaangalia mipaka kadha wa kadha.
Okay.
Kuna kwa mfano kwa wanandoa tunaangalia kuna haki ya baba katika familia yake, lakini kuna haki ya mama katika familia yake. Sasa unakuta saa nyingine katika kuangalia wanavyoishi unagundua kuna miingiliano ya mihimili.
Mm.
Unakuta labda mama ameingilia majukumu ya baba au baba ameingilia majukumu ya mwanamume.
Mm.
Sasa katika kugongana huko unagundua aha, labda huenda amefanya hivi kwa kutokujua.
Mm.
Kwa hiyo unawaelewesha kwamba kuna mipaka, majukumu ya mwanaume, kuna muda mwanaume anatakiwa kuonekana hivi, ili udai haki yako anatakiwa uwe umetekeleza wajibu wako hivi, vitu kama hivyo.
Naam.
Na upande wa watoto pia tunatoa elimu, lakini pia tunashirikiana na mashirika tofauti tofauti.
Mhm.
Kwa mfano kuna shirika la Wote Sawa wanatusaidia sana katika kuna watoto wanaosafirishwa maeneo mbalimbali.
Mm. Mm.
Wanapopatikana wale watoto kuwekwa katika eneo moja, cha kwanza ni kupewa elimu, lakini pia hata katika kuwasafisha, kuunganisha na familia zao.
Mhm. Mm.
Wengine unaweza kukuta amewapeleka kwamba anaenda kufanya kazi wapate riziki. Kwa hiyo unagundua issue ya umaskini imewasababisha hata kama walikuwa wapendi wawaruhusu watoto waweze kwenda kufanya kazi huko maeneo tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Lakini katika kukaa nao na kuwaelimisha, kuonyesha kwamba hicho unachokifikiria kina madhara makubwa kuliko ambavyo ungefanya 1 2 3. Nisimalizie wenzangu.
Okay, naam, asante sana. Ellen, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ukatili ni kwa kiasi gani unaweza kukwamisha maendeleo kwenye ngazi ya familia? Tuangalie hilo pia.
Ndugu mtangazaji, kama alivyotangulia kusema mwenzangu afisa ustawi, ukatili umekithiri sana kwa kina mama na watoto, hao ndio waathirika wakubwa.
Mm. Mm.
Na ukatili uliokithiri mara nyingi, ndugu mtangazaji, unasababisha umaskini uliokithiri.
Mhm.
Ndio maana mtu unakuta familia nyingi zinabaki nyuma kimaendeleo, hasa kimaendeleo ya kiuchumi.
Mhm. Mm.
Ukiangalia kwa mfano katika familia inaweza ikawa inafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo na biashara.
Mm.
Lakini kutokana na mila na desturi zetu, mara nyingi baba wa familia au mme ndio unakuta anajimilikisha mapato ya familia.
Mm. Mm. Okay.
Anamiliki yeye peke yake, anaacha mke na watoto wanahangaika, au yeye anachukua asilimia kubwa, mke na watoto anawapa kidogo.
Mhm.
Ile inaletelea ugomvi katika familia. Pili, huyu mama na watoto wake wanakuwa wanabaki nyuma kiuchumi.
Mhm.
Mama hawezi kuendelea kwa sababu kipato chote anakuwa anachukua baba wa familia.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hizo mila potofu tumeendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba umiliki wa mali za familia ni pande zote mbili, baba na mama na watoto.
Mm. Mhm.
Hata hivyo, serikali bado inaendelea kupambana sana na swala hili la ukatili wa kijinsia, na ndio maana kama mnavyoona saa hizi pia serikali imeingilia, imewachukua kina mama, imewaweka kama kundi maalum.
Mm. Mm.
Serikali inawasaidia, inawapa ufadhili mbalimbali ikiwemo mikopo hii ya 10%, kina mama wananufaika.
Mm. Mhm.
Sasa hivi kina mama wengi wanachukua mikopo, wanafanya biashara, wanapata kipato, wana mabadiliko kidogo kwenye masuala ya kiuchumi ukilinganisha na hapo nyuma.
Mm. Mhm. Okay, sawa. Musa, nirejee tena kwako. Hebu tuangalie vyanzo vikubwa vya ukatili ukiangalia kwa zile kesi ambazo umekuwa unapokea katika dawati lako.
Karibu.
Vyanzo ni nini sana sana?
Kwenye upande wa sasa tuna makundi mawili. Tuna makundi ya watoto na tuna makundi ya kina mama.
Na kina mama, tuanze na kina mama sana sana.
Upande wa kina mama ni ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kimwili pamoja na kingono na kiuchumi.
Mm. Okay. Mhm.
Niseme vyote kama vina apply.
Mm, mm.
Kuna wanaokuja wanalalamika kwamba kwenye issue aliyokuwa anaiongelea Ellen, labda wamelima mazao.
Mm.
Wateja wetu wengi wanatoka maeneo, ni watu wanaotegemea shamba.
Mm.
Kwa hiyo wanalima wakivuna kwa pamoja, baba anachukua anaenda anauza, na mwisho wa siku yale matumizi ya kile kilichopatikana katika kuuza hata akionekani kuwa na maslahi katika familia. Kwa hiyo unajikuta muda mrefu sana mama ndiye amebeba familia kwa upande wa watoto.
Mhm.
Kwa hiyo anafika mara anachoka, analalamika, tunakutana na kesi za namna hiyo.
Mm. Okay.
Lakini pia tuna kipengele cha hapa nilikuwa naongelea kipengele cha kiuchumi.
Mm.
Lakini zaidi ambayo hii watu wanaichukulia poa kama ni ya kawaida, lakini ni mbaya sana, ni ukatili wa kisaikolojia ama kihisia.
Mm. Mm.
Yaani ambayo imebeba dhana kubwa kama ya dharau, maneno yenye kubeza.
Mm.
Kwa mfano kuna baadhi ya wanaume kama amemuoa mwanamke amemweka pale nyumbani kwake, labda saa nyingine hana kazi, yeye anamuona kama vile amemfadhili, yani kama vile anamsaidia.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna maneno anakuwa anayaongea ambayo yanamuathiri ndani ndani, ambayo mtu anaweza akasema kwa una shida gani? Kama Vyakula si vipo, ndizi si zipo, wewe unataka nini? Yaani anaongea maneno ya kejeli, maneno ambayo yanambeza, maneno ambayo yanamuumiza, na mtu akimuona anaweza saa nyingine akawa anafikiri fulani ana raha, fulani yuko vizuri, kumbe ungejua ndani ya nafsi yake mambo aliyoyabeba ni mazito sana.
Ya kejeli. Mhm.
Kwa hiyo issue pia ya kihisia ambayo ndio ya kisaikolojia na yenyewe pia ipo.
Okay. Mm.
Sasa kuna hii nyingine ya kingono.
Mm.
Hii wengi hawapendi kuiweka wazi, lakini kwa watu wanaokuja tunaokutana nao wanafunguka, ila hii zaidi wanailalamikia wanaume.
Mhm. Okay.
Kwenye upande wa kingono wanaume ni wanawalalamikia sana baadhi ya wenza wao ni wagumu katika kutoa unyumba.
Mm. Mhm.
Unajua maumbile ya wanaume na wanawake saa nyingine tofautiana, lakini pia ishara sisi wanaume walivyoumbwa maumbile yao yanawaruhusu kusensi hiyo hali mara nyingi kuliko ukilinganisha na upande wa kina mama.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Wao wanaweza kaongozwa na mudi, lakini wana bahati pia maumbile yao kisaikolojia, maumbile yao ya kimwili Mungu alivyowaumba, kama ameamua ana uwezo wa kukupokea na akakuhendo bila kusababisha ugomvi.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta baadhi ya wanaume wanapenda sana kulalamikia katika hiki kipengele.
Okay, sawa. Watoto aliko vipi na vyanzo vya watoto kupata shida ya ukatili aliko namna gani kwa watoto sasa?
Watoto hapa wanaumizwa zaidi katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ukatili wa kimwili, mambo ya vipigo, wa kufinywa sana, hapa wanaonewa, lakini pia na wao zaidi, pia na wao ni wahanga wanaoathiriwa sana kihisia.
Naam. Mm. Mhm.
Kuna maneno ambao wazazi aidha kwa kujua kwa kutokujua, unaweza kumwambia mtoto neno leo likaingia kwenye akili yake likashindwa kumtoka, muda wote limemjaa, limo lina pita pita katika akili yake.
Mm.
Kwa hiyo na wao pia wanaathiriwa katika kipengele cha kihisia pamoja na kimwili.
Mm. Mm. Naam, asante sana Musa Balagondozo. Na kukumbusha msikilizaji pia kwamba nafasi ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi katika nambari 0692573615. Tuje kwako Bwana William Mnyaga. Umesikia walivyozungumza wenzetu hapa ndani. Limezungumza swala la kisaikolojia kwamba baadhi ya ukatili umesababisha watu kuwa na shida ya kisaikolojia. TCRS mnafanyaje kuwasaidia watu wa namna hii? Kuna wataalamu labda wa masuala ya kisaikolojia kuweza kuwasaidia watu hao, kuwaelimisha nini, au aliko namna gani? Karibu.
Ya TCRS tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kupambana na ukatili wa kijinsia.
Okay.
Ya kuna mkakati mmoja ambao tunautumia sisi TCRS, tuna zile kamati za MTAKUWA, zile kamati ambazo ziko ambazo zipo kisheria, ambazo zipo kwa ngazi ya taifa, wilaya mpaka kijiji.
Okay. Mm. Mhm.
Hasa katika vijiji vyetu 10 kuna kamati, kila kijiji kina kamati.
Okay.
Na zile kamati zina mchanganyiko wa watu mbalimbali, maeneo mbalimbali, wanafunzi, polisi, kuna viongozi wa dini, kuna walimu, watu wa afya.
Mm. Mm.
Kwa sasa wale tunawatumia kama ndio wanasuluhisha zile kesi kule. Lakini masuala ya kupata tu ufumbuzi.
Okay. Mhm.
Lakini inapokuwa tatizo ni kubwa sana, huwa wanawapeleka ustawi wa jamii ambao kuna wataalamu wa kisaikolojia.
Okay.
Na ustawi wa jamii tunashirikiana nao vizuri sana na shirika la TCRS katika mafunzo, hata ya mafunzo, hata hizi kamati za MTAKUWA, kamati nyingi 10 katika vijiji vyetu 10, mafunzo yametolewa na watu wa ustawi wa jamii.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunashukuru wao ndio tangu tuanze mwaka 2018 wao ndio wanaotoa mafunzo hayo, na wakati mwingine wanafuatilia.
Mm.
Na inapopita zile kamati kama zikishindwa kutatua tatizo kama ni kubwa zaidi, basi wanapata referral la kuja kwa ustawi wa jamii wilayani.
Okay.
Kwa hiyo wao kuna wataalamu.
Mhm.
Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Okay, sawa. Mtu ambaye pengine anapitia hali ya ukatili wa kijinsia kwa njia moja ama nyingine, anachukua hatua gani kuweza kuripoti yale ambayo yanamsibu?
Ya kuripoti mwanzoni ilikuwa ngumu sana kabla ya mafunzo, kwa sababu watu wanakuwa wana hofu, na kwa hiyo mwanzoni walikuwa wanaripoti kwenye viongozi wa vijiji kabla hizi kamati hazijawa zinafanya kazi vizuri.
Mm. Mm.
Ila sasa hivi wanaziamini sana hizi kamati za MTAKUWA kuliko kwenda kwa viongozi wa mtaa au kiongozi wa kijiji, kwa sababu wanajua huku kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali, hata siri zao zinafichwa na wanatatua kwa lengo la kusuluhisha.
Naam.
Kuliko nadhani maeneo mengine wanakwenda, wanajua kule kitu cha kwanza unaweza kuambia masuala ya faini, lakini kule utatuzi kwenye hizi kamati za MTAKUWA unafanyika vizuri, na sisi tunaziimarisha kwa kutoa mafunzo mbalimbali, na wale wajumbe mbalimbali tunawajengea uwezo na wanaaminika sana.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano hata vijiji vyetu kama hapa Bugarama kuna kamati ya MTAKUWA pale Bugarama, tunafanya kazi vijiji hivyo 10, lakini wanatoka vijiji kwenye vijiji vingine hata Kihinga wanakuja pale kwenye kamati ya MTAKUWA pale Bugarama ambayo sisi tumewezesha.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Kwa Kupata suluhu kwenye zile kamati na zinawasaidia.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu la TCS tunalofanya.
Naam, asante sana Musa, kwako tena. Hebu tuangalie sasa, kuna kesi ambazo inabidi msikize kwa siri au ukatili unasikizwa wazi moja kwa moja, au ni maamuzi ya mteja pia?
Katika taaluma ni vizuri kumsikiliza mteja anapenda vipi.
Mm. Naam.
Kuna mwingine hata pale staff penyewe tulipo tupo zaidi ya mmoja.
Mm.
Bado mteja anaweza akaja kati yetu akasema mimi natamani shida yangu nisikilizwe na fulani.
Mhm.
Hiyo ni haki ya mtu na haki ya kumchagua mtu anayejisikia kusikilizwa naye.
Mhm.
Na bado mkiwa pale kuna mwingine hapendi mtu mwingine asikie kitu gani ambacho mnazungumza.
Mm.
Lakini bado kwa mara nyingi watu wanapenda muongee wao kwa wao, msikilizane. Japo saa nyingine unaweza kukuta jambo lile lishakuwa kubwa, unaona hakuna namna ambayo mnaweza mkalishia peke yenu, lazima mshare na wengine, muhusishe na madawati mengine.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua ustawi wa jamii tunafanya kazi kama timu.
Nafahamu.
Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa hii issue haiwezi kuisha mbele yangu, lazima nihusishe jeshi la polisi, lazima nihusishe watu wa hospitalini, lazima nihusishe watu wa maendeleo ya jamii. Kwa mfano ni mama amekuja kama pale ofisini anazungumzia habari za kiuchumi, amefiliswa.
Mm. Mm. Naam.
Wakati huo huo labda anafanyiwa matendo mengine ambayo yana shida. Lazima uhusishe idara nyingine kama watu wa maendeleo ya jamii kwa upande labda wa kuwajenga katika mambo ya vikundi, waweze kujiimarisha kiuchumi.
Okay. Mhm.
Lakini kama ni mambo ambayo unaona yanaathiri labda ameshapata tatizo ambalo linahusisha na mambo ya afya, ni lazima uwasiliane na watu wa hospitali kwa ajili saa nyingine hata unataka ujiridhishe upate vipimo.
Mm. Okay.
Kwa mfano mtu anakuja na kama ofisini mtu anakuja anasema Bwana X amenibebesha ujauzito, mimi na ujauzito na hataki kunipa matumizi.
Mhm.
Hiyo issue huwezi kuipokea ukaachia hapo, lazima uende kipimo, aende kliniki hospitali zetu za serikali apate kipimo wa kuandikia kwamba kweli imethibitika ni mjamzito.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ina depend na aina ya kitu ambacho amekileta mbele yako. Kuna vingine lazima ushare na wenzako ili muweze kufanya ukamilifu wa kumhudumia.
Okay. Mm. Okay, safi. Ellen, inarejea tena kwako. Ni wapi waathirika zaidi wa ukatili katika masuala ya uchumi sana sana?
Karibu.
Kwa upande wa wanaume na wakina mama pia. Waathirika wakubwa ni wakina nani na mnafanya nini kama ofisi ya maendeleo ya jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Waathirika wakubwa wa ukatili wa kiuchumi ni kina mama moja kwa moja, kwa sababu kama alivyotangulia kusema ndugu Musa, ofisini kwao wanapokea zaidi kina mama kuliko kina baba, na sisi ni hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kina mama wengi ndo wanaokuja kulalamikia masuala ya kiuchumi, na ndo wengi wanaokuja kuangalia namna gani wanaweza kujikwamua kiuchumi.
Mm. Mhm.
Ni kutokana na, yani hili hapa linatokana sana sana na mila na desturi zetu. Ni kwamba tangu zamani ilijengeka kuwa mwanamme ndo mmiliki halisi wa mali za familia.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta hata kama wana mali za familia, mwanaume anakuwa yeye ndo kila kitu, mwanamke anakosa afanye nini.
Mhm.
Kwa hiyo hata akisikia kuna fursa fulani za serikali za kusaidia wanawake, unakuta wanawake wengi wanakuja kwa kasi sana kupata hizo fursa, kutokana na kwamba katika ngazi ya familia hizo fursa kuzipata inakuwa ni ngumu.
Mm. Mhm. Mhm. Mnafanya nini sasa nyinyi kuwasaidia watu ambao wameathirika, wamefanyiwa ukatili wa kiuchumi katika familia zao? Nyinyi kama ofisi ya maendeleo ya jamii, ili waendelee kuendelea, mnafanyaje sasa?
Ndugu mtangazaji, sisi kama Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, kama unavyojua, si taaluma yetu, shughuli yetu kubwa ni kuelimisha na kuhamasisha.
Mhm. Naam.
Sisi tunawahamasisha, kwa mfano hawa wanawake tunaokuambia ndo wamebaki nyuma kiuchumi kutokana na ukatili wa kijinsia katika ngazi ya familia.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza huwa tunawaelimisha na kuwahamasisha kufanya kazi.
Okay.
Kuna wanawake hapa, tuseme tu kweli, huwa wao kama hivyo alivyosema Musa, akishaona ameolewa, amekaa kwenye familia, mume wake anamwachia ile tunaita sijui kodi ya meza, sijui hela ya mboga, anajisahau, hafanyi kazi, hawazi kwamba hata afanye biashara au alime, anakuwa tu yeye ni kukaa nyumbani, anasubiria kodi ya meza, kupika, kufanyaje, wakati anaweza akafanya kazi ndogo ndogo za mikono akajipatia kipato.
Mm. Mm. Kuna kodi ya meza pale. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo elimu huwa tunaitoa, tunawakumbusha kina mama.
Okay.
Mimi kama mama huwa mara nyingi nawakumbusha kina mama wenzangu kufanya kazi.
Mm. Okay.
Kazi hasa kazi za mikono. Zipo kazi ndogo ndogo tu ambazo mtu anaweza akafanya, kwa mfano mama ntilie, kwa mfano kulima, kufanya biashara ndogo ndogo na akajipatia kipato kuliko kukaa anategemea mwanaume.
Mm. Mm.
Mara nyingi pia unakuta ngazi ya familia pia tunasema wanaume wanamiliki sana mali za familia au katika shughuli zao za kiuchumi anakuwa anamiliki sana fedha.
Mm. Mm.
Lakini muda mwingine na sisi wanawake tunajisahau.
Mhm.
Unakuta unategemea upate kila kitu kutoka kwa mwanaume, wakati mwingine unaona kabisa mume wako uwezo wake wa kiuchumi ni mdogo.
Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa pia kukumbuka na wewe kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo hilo swala huwa tunawaelimisha sana ndugu mtangazaji.
La kwenu ni kutoa elimu tu kwamba
Kutoa elimu na tunashughulikia pia masuala ya uwezeshaji kiuchumi.
Mm.
Kwa mfano, tunaona sasa hivi serikali Mheshimiwa Rais amerejesha yale masuala ya mikopo ambayo yalikuwa yamesitishwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yale masuala ya mikopo kwa ngazi ya familia, kina mama wamewekwa kama kundi maalum la kupata mikopo, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo fursa ni ya kwao. Wakipata uwezo wa kuja kukopa, akapata pesa, akafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, akajipatia kipato, itamsaidia kuliko tu kukaa ngazi ya familia kutegemea mwanaume ampe kila kitu.
Mm. Naam, asante sana kwa maelezo yako. Nirejee tena kwake kabla ya kwenda kwenye simu za moja kwa moja. Bwana William Mnyaga toka TCRS, karibu kwa mara nyingine tena. Nataka nijue toka mwanze kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kuna mafanikio?
Ya, kuna mafanikio kwa sababu mwanzoni tukawa tunaanza hata hii masuala ya kuongelea hadharani, wakina mama au wote walioathirika masuala ya ukatili, ilikuwa ni kwa walikuwa wanaona aibu na kimila wanaona kama vile si sawa kuongea mambo hayo mbele za watu.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi wanakwenda kwenye hizi kamati za MTAKUWA ambazo tunazionyesha kule vijijini, wanaenda kutoa kuongea madukuduku yao kuhusu wanavyokatiliwa.
Mhm.
Na trend iko kubwa. Kwa mfano sisi TCRS kwa mwaka huu, kwa mwaka 2023 kuna kesi zimeripotiwa kwenye hizi kamati ni 76.
Mm. Okay.
Kesi zile za matukio ya ukatili wa kijinsia 76 kwa mwaka 2023 ya tulivyofanya hiyo nani yetu.
76. Mhm. 23.
Kwa hiyo utakuta kwamba ni maana kwamba kuna tatizo kubwa sana.
Mhm.
Ya wanakuja kuripoti kwenye zile kamati na kamati zingine zinasuluhisha, na kwa kweli matokeo ni mazuri kwa sababu kesi nyingi kuna wanapatanishwa, kama watoto wanakuwa wanatelekezwa, wanafuatiliwa mpaka wanarudi.
Mm.
Kuna watoto kwa mfano hata masuala ya ukatili wa jinsia kwa watoto.
Mm.
Watoto wakati mwingine ndio ile alivyosema afisa hapa kwamba wanateswa, wananyanyaswa, mpaka wengine wanakimbia nyumbani.
Mhm.
Na kuna swala vile vile lingine la kutorosha watoto wanakwenda kufanya kazi kwenye mikoa mbalimbali.
Mm.
Hizi kamati zinafuatilia wale wazazi na wale watoroshaji mpaka hatimaye watoto wale wanarudi.
Mm. Mhm.
Kuna wengine wanapewa ujauzito watoto wakiwa shuleni, ule anakimbia muhusika, na kama ilivyo kijamii kule utakuta kuna ile kulindana ile.
Okay. Mm. Mhm.
Wazazi wanajua, watu wanajua ni fulani, lakini wanaogopa kwamba huyu mtoto fulani tukimtaja tutaeleweka vibaya.
Mhm.
Lakini hii kamati inasimama kidete na kuhakikisha hao watu wanapatikana na watoto wanarudi shuleni.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Okay, safi, iko vizuri. Musa, turejee tena kwako kidogo. Wanaume ukatili ambao unawasibu ni ule wa kunyimwa unyumba kama ulivyosema mwanzoni kwamba asilimia kubwa wanaume ukatili ambao wanauripoti ni kunyimwa unyumba. Kama kuna sababu pengine amegundua mwenzie si mwaminifu au pengine na changamoto mbili tatu hivi, afa akaamua kwamba sasa tutengane vyumba, mnalipokea, mnalifanyaje swala?
Kwanza kabisa niliweke vizuri, sikusema wanaume kwamba wanachokosewa tu ni kunyimwa unyumba tu.
Mm. Naam. Unyumba.
Nimesema ukilinganisha kati ya wanawake na wanaume, wanaotoa taarifa hizi zaidi ni wanaume, lakini haimaanishi kwamba wanaume pia na wao hawanyanyasi kimwili, hawanyanyasi kihisia au hawanyanyasi kiuchumi.
Okay. Ni wanaume. Mm. Mm. Naam.
Vinaenda vice versa, isipokuwa tunaangalia kundi kubwa ambalo limekuwa wahanga katika eneo hilo.
Okay. Mm. Naam.
Tuje sasa kwenye swali lako la msingi ambao ndio mantiki unaisubiria kulipatia majibu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa wanandoa, kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo imeonyesha kwamba ndoa ni muungano wa hiari baina ya mke na mume walioridhia kuwa maisha yao pamoja, kitendo cha mwanamume kuhama chumba akaenda kulala chumba kingine
Mm. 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 Mm.
kwa maana ya tafsiri ya ndoa hiyo haikubaliki na wala sio, haina afya katika wanandoa kufanya vitu vya namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Naam, asante sana. Twende kwenye laini moja kwa moja basi. Unawezekana ukawa una swali au una mchango kwa yale ambayo tumezungumza, una swali na una lolote unaweza kuuliza. Tuko na wataalamu hapa ndani wa masuala Ya ukatili wa kijinsia, na bado ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Tunakukumbusha pia wewe ambao unatusikiliza kwamba hebu epuka kufanya ukatili kwa njia moja ama nyingine, sio mzuri. Katika laini nambari 0753924514, karibu sana, lakini pia nambari 0786111384 tuweze kuzungumza pamoja kwa sasa. Tuanzie hapa. Habari ya kwako?
Bali nzuri hapo studio.
Nzuri. Unaitwa nani, uko wapi?
Unaongea na Jeremia Kilindi kutoka maeneo ya Kichangani Kibondo Kigoma. Tanzania.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwa kweli kimsingi mimi ninavyoliona hili swala la ukatili wa kijinsia kweli asilimia sana bila kupendelea, kwa kweli kwa kwani kwa mwanaume mimi kwa kweli wanawake wana asilimia kubwa ya kunyanyasa wanaume, maana ukija kuangalia sisi wanaume kama wanaume mwenendo wetu, tabia zetu, hususan wale ambao wanatumia vileo kama pombe aina fulani, aina nyingi za pombe tu. Kwa kweli akitoka kulewa akienda nyumbani, kwa kweli nyumba haikaliki vizuri kwa mwanamke kwa kweli.
Okay.
Atakwani ataanza kukunyanyasa hapo, mara ule mara nini mara wale, maana ni kama haelewi kabisa kumwangalia.
Naam, asante sana kwa mchango wako, asante.
Nakushukuru pia.
Asante sana kwa mchango wako. Tupate mapumziko afu turejee tena.
Ili kujikinga na ugonjwa wa Mpox, zingatia.
Katika laini, habari ya kwako?
Halo G2B.
Habari ya kwako?
Salama kwa studio.
Nzuri kabisa. Tuongee nani, uko wapi?
Hapo naongea na GB 100 Mr. Divine Siken kutoka Mweza Matopeni Ngara.
Karibu sana.
Moja kwa moja nilikuwa nimuulize swali asasi wa jamii Musa Bagondoza.
Mm.
Kuna wanaume ambao wanapigwa lakini wanaogopa kusema.
Mhm.
Je, hao hawezi kuharibika kisaikolojia?
Mhm.
Haya, swali la pili kwa Musa Bagondoza na huyo dada ambaye nimemsikia hapo studio.
Mm.
Kitendo cha mwanamke na mwanaume kwenda shambani, wamelima ila imefika siku ya kuvuna, na unajikuta mwanaume umepatwa na shida fulani, lakini kumshirikisha mwenza wako anakukatalia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Je, na hiyo haiwezi kumwathiri kisaikolojia? Na swali la tatu, mwanaume ukienda, yani tuseme mwanamke kisha kutolea kuuza mazao, mkasema sasa mama, kila mtu ajali maisha yake, mimi naenda kulima shamba langu na wewe ulime shamba lako, lakini yale maharage kama ni maharage au mahindi kama ni ya kusaidia familia, yule mwanamke mwe mnatoa 50 kwa 50.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Je, na hiyo inaweza kumwathiri kisaikolojia? Maswali yangu ndio hayo, ngoja naachie line.
Naam, asante sana, watakujibu muda si mrefu. Asante sana, bila shaka ameandika, watakuja kutoa majibu. Habari ya kwako?
Salama ndugu mtangazaji habari za studio.
Nzuri kabisa. Tunaongea nani, uko wapi?
Unaongea na Phineas Singiri Siganiro na twanga mtelefoni huu nikiwa napatikana Kongo Kagezi ya Kibondo.
Naam, karibu kutoka Kagezi Kibondo hapo Kakonko.
Asante sana. Nasema kwenye mada iliyoko mezani leo, nipende niulize nafasi ya wazazi, unakuta wanatumia kauli chafu kwa watoto.
Mm. Mm.
Unakuta mzazi anamtamkia hasa kama wazazi wa kike kwamba wewe mtoto ule kija kwa makosa unafanya utakuwa, anamwambia vile kwa maana ya kumtisha, lakini anamtamkia vile.
Mm.
Huo nao hatujui kama ni ukatili kabisa ambao kama jamii mzazi wa hivyo ukimsikia unaweza ukamchukulia hatua gani
Mhm.
ya kumripotisha ofisi au kituo cha polisi au kwenye au idara ya jamii.
Okay, asante sana, utapata majibu sawa.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Baadhi ya SMS ambazo tuko nazo, anaitwa Abdoni Mateo kutoka pale Kageyo Mkabuye Kibondo. Mada leo ni nzuri. Nataka kuuliza ikiwa nimegundua kwamba hapa nipo nafanyiwa ukatili wa kijinsia, nianzeje kwanza kujilinda mimi kabla sijaenda kutoa taarifa sehemu husika? Sawa, ni swali ameandika namna hiyo. Filmone Rugonda, yeye yuko pale mjini Kibondo. Ukweli 50 kwa 50 kwamba haki sawa imechangia baadhi ya wanawake kwenda kinyume na maadili yao. Baadhi ya wanaume hawana sauti ndani ya miji yao, kisa eti ni 50 kwa 50. Sawa. Anaitwa Deodatus Buguru kutoka Goyagoya pale. Swali langu kwa wageni, ni jitihada gani wanazofanya kama wao ili kufikia maeneo ya vijijini kutoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia? Hizo ni baadhi ya SMS ambazo tuko nazo, lakini ziko nyingi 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 kweli kweli. Muda wetu na hautoshi. Karibu sana Musa, na maswali kama matatu ambayo yanakuhusu hapo. Karibu.
Asante sana. Nimepokea maswali. Kwanza ni washukuru wasikilizaji wanaonyesha jinsi gani ambavyo wanafuatilia kipindi hiki. Swali la kwanza alikuwa anaulizia kuhusiana na
Mic yako iko pembeni hapa hapo Musa.
mwanaume kupigwa. Alikuwa anaulizia kwamba je, wenyewe haiwaathiri kisaikolojia? Jibu lake ni kwamba na wenyewe pia inawaathiri kisaikolojia. Tena wao inawaathiri kisaikolojia zaidi, kwa sababu inawaathiri kisaikolojia katika milengo mikuu mitatu. La kwanza, amepigwa, maana yake amedhuriwa kimwili, kwa hiyo na hapa ataumia. Lakini la pili, inamwathiri kisaikolojia. Lakini la tatu, kwa mila na desturi na makuzi ya Kiafrika, jinsi tulivyolelewa na tulivyotengenezwa, yani mwanaume kupigwa, yani anaona yani Anaona kama wanaume wake kuna namna ambavyo amenyang'anywa.
Naam.
Kwa hiyo nikizungumza kwa general la jibu la swali lile na yeye pia inamwathiri kisaikolojia. Naomba niliweke vizuri, haimaanishi watu ambao wanaathiriwa kisaikolojia, labda maana ya kuathiriwa kisaikolojia haijakaa vizuri. Kuathiriwa kisaikolojia ni kitendo ambacho kinadhuru hisia ya nafsi ya mtu, yaani jambo ambalo unaweza ukafanyiwa likakufanya likutoe kwenye mudi, likuingize katika hali nyingine ambayo katika haki za binadamu unakuwa haupo sawa. Kwa hiyo utajifili vibaya, utajiona umenyanyasika, utajiona huna thamani, utajiona mtupu, yaani unajiona huna chochote.
Alafu linaishi kichwani mwako.
Na sasa bahati mbaya sana ya hii ikishaingia inaanzia nje. Kwa mfano amepigwa, kupigwa kunaanzia nje. Anaweza akakupiga ule mwili ulio kile kitendo cha mwili kilichopigwa yale maumivu yakaisha. Lakini ile signal imeshaingia kwenye nafsi, imeshaingia kwenye moyo.
No.
Kwa hiyo inatawala na inaweza kusababisha mambo mengine mabaya. Kwa hiyo nikilijibu hili swali ni kwamba hata wanaume wanaathiriwa kisaikolojia, ila sio kwa kiwango cha kulinganisha na kina mama. Mtu wa pili amezungumzia habari za wamelima pamoja. Hii ni ishu ya kiuchumi. Wamelima pamoja, wanaamka asubuhi, labda tuashumu wote ni wakulima. Wameamka asubuhi, wameenda wamelima, wamevuna. Alafu mwanaume amepata changamoto kama yeye alivyozungumza. Halafu anataka kwenda kuuza mazao, anakataa. Akimkatalia kibabe ni makosa, yatamuumiza. Lakini ninavyojua inanionyesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukakiri kwamba elimu ya ndoa, elimu ya wanandoa, yani meaning ya watu kuishi kama mke na mume, naweza nikasema kwamba haijakaa vizuri sana, watu wakajua mipaka, majukumu ya baba ni yapi na majukumu ya mama ni yapi. Lakini lengo kuu la wanandoa kuwa pamoja, lengo lao ni nini? Kama lengo lao wanalijua kwamba kila tulicho nacho ni cha kwetu sote, tunafanya pamoja, hiki hatuwezi kukutana nacho. Kwa kama kuna hilo linaweza likakutana, kuna mambo matatu yanaashiria insha zinazoweza kuwa zimesababisha. Moja, uwezekana hawaelewi muungano ule wa hiari umebeba ujumbe gani, au kuna mmoja hana imani na alichomwambia mwenzake kwamba nataka nikauze maharage nikanunue kitu hiki, anamjua huyu mwongo, nikimruhusu kaenda kanunue maharage, hata nunua maharage labda ile pesa ataipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa ni issue ya mafundisho na kuwaelewesha kitu kinachozungumziwa. Nafikiri umenibana katika mazingira ya maswali mawili.
Okay, sawa. Ellen, karibu sana. Kuna swali hapa na kuhusu nafikiri masuala ya maendeleo.
Asante sana.
Yeah.
Ndiyo, ndugu mtangazaji, hili la hao waliolima shamba zeni wakavuna, mwanaume akapata dharura, anamwambia mwanamke tuuze, nitatue shida yangu, mwanamke anakataa.
Karibu.
Moja kwa moja hapa, ndugu mtangazaji, kuna shida katika familia, shida ya kimahusiano, shida ya kindoa. Kama alivyotangulia kusema ndugu Musa, hapa maelewano hakuna.
Okay.
Wapo kwenye ndoa lakini maelewano hakuna na hawaelewi maana ya ndoa. Maana ya ndoa ni kuwa pamoja na kufanya kila kitu pamoja na kusaidiana katika shida na raha.
Nara.
Kwa hiyo hapa tayari kuna tatizo la kifamilia. Ndugu mtangazaji, huyu aliyeuliza swali anatakiwa kupata ushauri wa kindoa kwa afisa ustawi wa jamii, waelewe maana ya ndoa na watatue mgogoro wa kifamilia ndio unaowasumbua katika hali ya amani, kwa sababu haiwezekani mwanaume mme wako anapata shida, anakwambia ili nitatue shida hii sina pesa, tuuze mazao, mwanamke anakataa.
Katika hali ya amani pia.
Kwa hiyo hapa tayari kuna tatizo.
Kuna changamoto. Okay, sawa. Tukamilishe sasa kwako Bwana William Mnyaga. Tuangalie, wameuliza njia ya kuripoti kama mtu anakumbwa na hii hali anafanyaje sasa? Karibu.
Ya, njia za kuripoti kama zilivyoeleza kwenye mkakati wa kupambana na ukatili kati ya wanawake na watoto. Kwanza hizo kamati za MTAKUWA ambazo ziko kiserikali, ziko kwenye vijiji vyetu 10.
Okay.
Sisi tunafanya kazi kwenye vijiji 10 TCRS.
Okay.
Kwa hiyo hao vijiji ambao tunafanya nao kazi sisi vina bahati kwa sababu kuna hizo kamati. Kama alivyosema kuna swali lingine pale linasema vijiji vingine hatujafika bado, kwa tunafanya kazi vijiji hivyo. Kwa hiyo kwenye hiyo kamati wanaripoti na vile vile kwenda kwenye viongozi wa dini, unaweza kuripoti kwa viongozi wa dini ambao wanaheshimika katika jamii kama ni msikitini au kanisani.
Okay.
Vile vile ikishindikana zile kamati zinatoa mtu aende mbele, anakwenda ustawi wa jamii na tunawahamasisha waende huko.
Okay.
Au kama ni makosa ni ya kijinai, kama labda ile ukatili kwa kijinai, hiyo kesi wao kamati ile hawaishughuliki nao, wanaipeleka polisi ambapo kituo cha polisi kipo karibu. Na TCRS tunashirikiana na madawati ya jinsia ya polisi, polisi hapa wilaya ya Ngara, vile vile madawati ya jinsia pale Bugarama na maeneo tunafanya kazi.
Okay. Okay.
Kule wanaripoti, lakini mara nyingi wanaanzia kwenye kamati au serikali ya vijiji, vile vile viongozi wa dini, ustawi wa jamii, polisi, ikishindikana hata mahakamani kama tatizo ni kubwa zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Tunakamilisha sasa. Musa, ujumbe wako ni upi? Kutoka dawati la ustawi wa jamii.
Okay, Ya, ni dawati, ni kitengo cha ustawi wa jamii.
Yes. Okay. Naam, karibu sana.
Kwa upande wa kauli yangu ya asubuhi ya leo, siku ya uhuru, siku ambayo ni siku ya kumbukumbu, ningeweza kuambia wanandoa wasimamie haki na wajibu.
Naam. Okay.
Kila mtu acheze kwenye namba yake. Kila mtu akicheza kwenye namba yake wataenda sawa, lakini pia waimarishe upendo, heshima na mshikamano. Wakifanya hivyo wataweza kufanya vizuri.
Okay.
Lakini pia kwenye upande wa watoto, ninaomba wazazi wajue kwamba watoto ni wao. Kwa hiyo mtoto atakuwa vile ambavyo umemtengeneza. Kwa hiyo wahakikishe vile walivyo, wanachozungumza, wanachofanya, wanachomwelekeza, wategemee kwamba ndicho watakachokivuna kwa vile walivyomtengeneza.
Naam, asante Musa Baragondoza. Karibu sana Ellen.
Asante ndugu mtangazaji, mila kwangu moja tu, wanafamilia wavunje ukimya. Ikitokana kwenye familia kuna tatizo la ukatili, watoe taarifa, wasikae kimya. Mara nyingi familia nyingi wanafanyiwa ukatili lakini wanakaa kimya mpaka inakuja kujulikana tatizo limeshakuwa kubwa.
Okay. Okay. Asante sana Ellen. Karibu sana Bwana William. Siku 16 zinakamilika hapo kesho bila shaka.
Yeah.
Za kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Ujumbe wa TCRS ni upi kwa jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia?
Ya, ujumbe wa TCRS ni kama tunaendana na ile kauli mbiu inayosema kwamba kuelekea miaka zaidi ya 30 ya Beijing, tokomeza kuchagua kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto. Hata sisi kwa tumeanza kwenye hizi siku 16 tulikuwa tunafanya shughuli mbalimbali, kwa mfano hata kugawa zile taulo za kike kwa baadhi ya mashule. Vile vile tunaandaa tamasha kesho ambao ni siku ya mwisho pale Mumilamila. Kata nzima Mumilamila tumealika viongozi waheshimiwa tutakuwa nao na vile vile hata Radio Kwizera tunawaalika.
Asante sana.
Pale Mumilamila tutafanya hiyo kutoa elimu. Kama leo tolewa hapa tutatoa tena elimu kwa mkusanyiko mkubwa wa watu na kutakuwa na mashindano mbalimbali ya mpira na wengine watapata zawadi.
Okay.
Kwa hiyo kesho Mumilamila pale tunawakaribisha.
Okay.
TCRS tunaendelea kufanya kazi kwa jitihada zetu zote kwenye kuondoa au kupunguza ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Ngara. Tunafanya kazi vijiji vichache 10, lakini mambo yakiwa mazuri yanaweza kufanya hata wilaya vijiji vingine. Lakini tushirikiane na wadau wengine, tuko tayari kwenda hata kwenye vijiji vingine ambavyo hakuna hizo kamati za MTAKUWA.
Okay.
Yeah.
Na asante sana, nawashukuru sana kwa kufika kushiriki kwenye mchakato kwa siku ya leo. Asante Musa Baragondoza kutoka ustawi wa jamii wilaya Ngara.
Asante sana.
Asante Bwana William Mnyange kutoka TCRS.
Shukrani.
Ellen, asante sana kwa kuja kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii kuweza kushiriki katika mchakato kwa siku ya leo.
Asante. Asante sana mtangazaji.
Asante, karibuni tena siku nyingine, naamini kwamba tutaendelea pia kuwa pamoja.
Sawa sawa.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante, niwatakie majukumu mema pia.
Tunashukuru.
Asante pia.
Asante sana.